Asante sana, asante sana wote wakina Showboy, Jackson Balagi na Honest na ndugu yake Sama, wote kutoka Dar es Salaam. Asante sana kwa kufanya Mpoki Buya Kamina Mwandagasya basi apate nguvu na uwezo wa kuendelea kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya michongo michongo. Kuna kitu kimoja ambacho Adolf Hitler aliwahi kukifanya katika historia. Adolf Alois Hitler ambaye amekuwa branded kama ni moja ya kiongozi wa hovyo wa hovyo kwa kutokea katika hii dunia, Adolf Hitler. Na waliomchafua Adolf Hitler ni wazungu hawa, wamemchafua sana. Lakini kuna mambo ambayo Adolf Hitler aliyafanya ndani ya Ujerumani, mambo makubwa sana. Japo walisema Adolf Hitler ni mbaguzi, ni mbaguzi wa rangi mkubwa. Katika moja ya sifa kubwa ya chama cha kifashisti ama chama cha Nazism, chama ambacho kiliingia madarakani 933 chini ya uongozi wa Adolf Hitler, moja ya sifa kubwa ilikuwa ni racial segregation, racial segregation. Lakini ubaguzi ule wa Adolf Hitler ulikuwa na maana kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ujerumani ilikuwa ni nchi ambayo kuna wageni hivi, yani wageni wamejaa wa kutosha, yani watu kutoka mataifa mbalimbali wako ndani ya Ujerumani, na wengine wameshika nyadhifa mbalimbali, na wengine wameshika uchumi wa Ujerumani, mabenki, kila kona, kila kitu ndani ya Ujerumani kilikuwa kimeshikiliwa na wageni kutoka nje ambao hawakuwa Wajerumani kwa asili. Alafu Wajerumani wenyewe wazawa wakaishi maisha magumu, wanahangaika, wanateseka, ndio vibarua ndani ya Ujerumani. Sasa alipoingia Adolf Hitler akasema hapana, akaanza kusafisha nchi, kusafisha nchi na kusema ya kwamba yoyote ambaye sio Mjerumani aondoke kabla mimi sijamfikia, aondoke ambaye sio Mjerumani. Sababu Adolf Hitler aligundua kwamba Wajerumani wenyewe halisi, wazawa kabisa Wajerumani, wanaishi maisha ya shida, wanaishi maisha magumu, mpaka high position in the government, nafasi kubwa kubwa serikalini eti ziko chini ya watu ambao ni wageni, ambao sio Wajerumani kwa asili. Akaanza kufagia, akaanza kuwafagia, kamata, weka ndani, kamata, ua, wengine filisi, fukuza, fukuza, fukuza. Na Wayahudi wakajikuta wameingia kwenye huo mkeka, sababu uchumi wa Ujerumani haukuwa unamilikiwa na Wajerumani. Uchumi wa Ujerumani ulikuwa unamilikiwa na wageni. Ndio maana Ujerumani ilipoingia vitani, kwenye vita vya kwanza vya dunia, Ujerumani watu wengi ambao walikuwa wafanyabiashara wakubwa, watu wakubwa ndani ya Ujerumani hawakuisaidia Ujerumani kwenye vita vya kwanza vya dunia. Mwisho wa siku Ujerumani ikapigwa vibaya mno. Ndio maana Adolf Hitler alikwambia kwamba Germany during the First World War, Germany was not or was never defeated, but Germany was betrayed. Kwamba walikuwa wasaliti ambao waliisaliti Ujerumani kipindi cha vita vya kwanza vya dunia, na hao wasaliti walikuwa sio Wajerumani, sio wazawa kwa asili. Akaanza kuwafagia, akaanza kuwafagia ili Ujerumani iwe clean, ili uchumi. Sasa jiulize leo Kongo, angalia Kongo kama Kongo jinsi ilivyo, angalia Kongo jinsi ilivyo. Kongo mpaka leo ndani ya Kongo wako Watusi, ndani ya Kongo wako Waganda, ndani ya Kongo wako Burundi, ndani ya Kongo wako watu kutoka mataifa mbalimbali wako ndani ya Kongo ambao sio wazao wa Kongo, ambao hawana uchungu na Kongo yao, na hiyo Kongo wao ni kuchota mali, kuiba, kuondoka, kuiba, kuondoka, kufadhili makundi Kongo. Mpaka ndani ya serikali ya Kongo wako Watusi. M23 kwa taarifa za Umoja wa Kimataifa, kwa taarifa za Marekani, kwa taarifa za Felix mwenyewe, Etienne Tshisekedi mwenyewe, rais wa Kongo wa sasa, mtoto wa mzee Tshisekedi mwenyewe, amesema wazi kabisa Paul Kagame ndo anayefadhili M23. Manake katika miji hiyo si ya Goma hiyo na maeneo mengine si Kivu na maeneo mengine ya Kongo wamejaa Watusi wa kutosha. Watusi wa kutosha. Watusi wapo mpaka kwenye vitengo vya usalama wa taifa ndani ya Kongo. Najiuliza, na Kongo iko vitani dhidi ya M23 ambao zamani Wanyamulenge, sasa hivi M23, na wao kwa asilimia kubwa ni Watusi. Japo tunafahamu ndani ya M23 wako Waganda, wako Warundi, wako Wakongo wenyewe, wako watu kutoka mataifa mengine ambao wako ndani ya M23 wanaosumbua Kongo. Unashindaje vita dhidi ya M23 ambao ni Watusi kwa asili, ambao ni wengi kwa asili, ambao wanafadhiliwa na Uganda na Rwanda kama ilivyotamkwa na Umoja wa Kimataifa, wakati ndani ya Kongo, ndani ya serikali ya Kongo, iwe ni sekta ya elimu, iwe ni sekta ya viwanda, iwe ni sekta ya polisi, iwe sekta ya mgambo, iwe ni kwenye mambo ya usalama wa taifa kule juu, wamejaa Watusi. Mnashindaje vita? Sababu taarifa zinavuja. Mnashindaje vita wakati ndani ya Kongo yenyewe wako wasaliti wa kutosha, wako watu ambao wanawaunga mkono M23? Unashindaje vita? Nchi wakijaa wageni sana, nchi isipokuwa na sheria na sera nzuri kama taifa, wageni wakawa wengi, wageni wakawa wengi, hiyo nchi inakuja kuendeshwa na wageni, alafu mwisho wa siku wazawa kabisa wanakuwa wanaishi kama wakimbizi, kama digidigi. Ndicho ambacho kinaendelea ndani ya Kongo. Sasa wewe jiulize, Kongo imejaa M23 wa kutosha? Eti Watusi wako ndani ya Kongo, na Watusi hao wako mpaka katika serikali ya Kongo, na Watusi hao wako mpaka kwenye zile high ranking, high position, vitengo vya usalama wa taifa wako Watusi, bungeni wako Watusi Kongo hapo, wafanyabiashara wakubwa Kongo wako pia Watusi wakubwa katika hiyo miji ambako vita viliko huko, si Goma, si Kivu, si wapi, si Masasi, si Asake, katika hiyo miji ambako vita viliko huko, wafanyabiashara kule karibia wengi ni Watusi. Hiyo miji ambayo wameteka, hiyo miji ambayo wanateka ni Watusi wamejaa kule. Mtusi anatoka Rwanda anaingia Kongo, afanya biashara anarudi zake Rwanda. Mtusi wakina Jean Bosco Ntaganda anavuka mpaka wa Nyeri, anatoka Kongo anaingia Rwanda, anakaa Rwanda anarudi Kongo, Kongo Rwanda, Jean Bosco Ntaganda, wakina Nkunda Batware Mihigo, huku wako, huku wako. Ndani ya Kongo wako Watusi wengi ambao wanaunga mkono hayo makundi. Na hii ni serikali yenyewe imeshindwa kutambua, imeshindwa kuchuja yupi Mkongomani, yupi sio Mkongomani. Mwisho wa siku watu wameingiliana hivi katikati, mambo yanakuwa magumu, wanawamaliza yaani wageni wanawamaliza wazawa. Yupo Mkongo mmoja aliniambia, Mpoki, ukisikia tu Wakongo wameuawa sehemu fulani, jue ni Mtusi kafanya hivi. Ukisikia tu Mkongo kauawa sehemu fulani, jue Mtusi kafanya hivi. Haya, Marekani anamuonya Paul Kagame kwamba Paul Kagame aache, Paul Kagame acha kufadhili M23. Marekani anamuonya Paul Kagame, Paul Kagame acha kufadhili M23. Paul Kagame anamjibu Marekani ya kwamba hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kumuhoji yeye Paul Kagame pale ambapo anawalinda wananchi wake. Tunajiuliza, hao wananchi anaowalinda Paul Kagame ni wapi? Ni M23 au ni wananchi wa Rwanda? Hamwezi kama serikali mnaruhusu tu watu wanaingia ingia tu, wanaingia ingia tu. Hata Tanzania hii, hii Tanzania hii, hii Tanzania yetu hii, wako wageni hivi kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka si Uganda, kutoka si wapi, wamejaa mipakani huko, na wao pia wamejifunza Kiswahili, wanaongea Kiswahili, wanajiita ni Watanzania. Mwisho wa siku mnawaingiza mpaka kwenye sekta polisi, mnawaingiza jeshini, mnawaingiza kwenye mambo ya sasa, mnawaingiza, mnaingiza kwenye sehemu nyeti mpaka watu ambao ni wageni. Nilisikia kesi moja Makonda akiwa Kigoma, nilisikia kesi moja Makonda, jamaa mmoja hivi shombe shombe analalamika amedhulumiwa udiwani kwa sababu moja tu kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kinamsingizia kwamba yeye sio Mtanzania, yeye ni mhamiaji, kwa amevuliwa udiwani wake kisa yeye ni mhamiaji. Kesi imeenda, kesi imeenda, akashinda kwamba yeye ni Mtanzania. Kesi imeenda akashinda. Kwamba taifa kama taifa lisipokuwa makini itajikuta kwamba uchumi wetu, siasa zetu, mambo yetu, mpaka mambo ya ndani kabisa, wageni wametawala, wamedominate. Ndicho ambacho kinaisumbua Kongo.
Nchi inaongozwa na wageni, nchi inaendeshwa na wageni, nchi na tumeshindwa kudhibiti mipaka yetu vizuri, mpaka wageni wanaanza taratibu, wanamiliki uchumi wetu, wanamiliki biashara zetu, wanakuja kutoka wapi huko, anajua kisa, anajua kuongea Kiswahili kidogo, basi naye ni Mtanzania. Mama yangu ametokea Kigoma, si mama yangu ametokea si Ngara, si mama yangu ametokea si wapi, anajitambulisha hapo, kumbe sio, kumbe sio. Wanaitana, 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 10 years, 20 years, 30 years, 50 years to come, wamejaa wao mjiji, wanamiliki, wana denote possession, wana denote what? Possession. Wanakuwa wengi, nchi imeyumba, wazao wanateseka kama wakimbizi. Ndicho ambacho kinaendelea Kongo. Usaliti umejaa Kongo. The problem of Africa must be solved by African themselves. Alizungumza Osagyefo Kwame Nkrumah Addis Ababa, Ethiopia, tarehe 25 mwezi wa 5 1963. Mwaka 2015 aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Matibili Constantino Mugabe alizungumza akasema kwamba we as Africans we must learn how to solve our problems. Mwaka 2008 na 9 kauli aliyoizungumza, namzungumzia Colonel Muammar Gaddafi, sawa, akiwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kipindi hicho kabla hawajamvaa, alisema kwamba we as Africans we must learn to solve our problem in our own without depending from other countries. We must learn. Haya, Kongo kama Kongo wamejaa wasaliti wa kutosha, wao kwa wao wanahujumiana wao kwa wao ndani ya Kongo. Mwisho wa siku M23 kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka wanaua watu maelfu kwa maelfu. Kongo inadidimia, wamejaa wahuni, wamejaa matapeli ndani ya Kongo. Walinda amani, walinda amani, walinda amani, mnalinda amani miaka yote, mnalinda amani miaka yote. Kwa kifupi, kama mataifa lazima muwe makini na mchuje. Kongomani kama Kongo wamejaa watu wengi Kongo ambao na wao wasema ni wa Kongo. Mtu alikimbia vita kwao kaingia Kongo, amekaa miaka 20, imeshakuwa kwake. Mmepokea wageni wameingia ndani ya Kongo, mmewapa hifadhi, wamekaa miaka 20, miaka 30, wameshageuza Kongo kuwa ya kwao, mnawafukuza wataki kuondoka, wanachukua mtu wa bunduki anaingia vitani. Wakati huo huo serikali ya Kongo imeajiri Watusi wengi, imeajiri Waganda wengi, imeajiri watu wengi katika vitengo nyeti, vitengo nyeti, na mwisho wa siku usaliti unakuwa mkubwa ndani ya Kongo. Asanteni sana.